السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون، وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. ويقول مولانا تبارك وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العلي العظيم، وبلغ نبينا الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم فقهنا بالقرآن، اللهم اجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة، اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu wapendwa Waislamu, hakuna jambo zuri mwanadamu ajipambe nalo katika maisha yake kama kuzikumbuka neema zake Mola Subhanahu wa Ta'ala na akaweza kumshukuru nazo. Mwanadamu anapoweza kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa neema anazomneemesha, ndiyo wakati ambao kwamba mwanadamu huyo yuwapata ziada. Mwenyezi Mungu yuamuongezea, Mwenyezi Mungu yuampa nyongeza. Lakini endapo mwanadamu atashindwa kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala, kuzitambua neema zake na kumkumbuka nazo Mola, basi kila siku atakuwa yeye hapati ziada, bali yuwapata nuksani katika maisha yake ya neema zake. Ndugu zangu, twaishi katika maisha kama haya, lakini kila mmoja yuwakimbilia kuwa mbora katika mahali alipo. Mume ndani ya nyumba afanya ayafanyayo, lakini atarajia kuwa mbora, atarajia awe ni mme bora kwa mkewe. Mke naye afanya ayafanyayo, lakini yuwatarajia awe ni mke bora kwa mumewe. Baba yuko mbioni kuwafanyia watoto wake, kuwatimizia mahitajio yao, akitarajia ya kwamba atakuwa ni baba bora kwa watoto wake. Na watoto nao pia wanakwenda mbio katika maisha yao kumtii mzazi wao, ima wa kike au wa kiume, wakitarajia kwamba watakuwa ni watoto bora kwa wazazi wao. Mfanyikazi kazini afanya kazi yake kwa bidii, yafanya kazi yake kwa kila namna, arauka asubuhi asionekani mwenye kuchelewa, akitoka jioni kuchelewa kukimbilia nyumbani kwake. Yote hayo yafanya ili akitarajia kwamba awe ni mfanyikazi bora kwa bosi wake. Bosi vile vile naye anakwenda mbio kutengeneza kampuni yake au sehemu yake ya kazi, akitarajia kwamba kazi yake na utendakazi wake kwa wafanyikazi wake huwe ni utendakazi bora. Kwa hiyo utamuona kila mmoja katika haya maisha, ndugu zangu Waislamu, yuko mbioni akiukimbilia ubora katika kila hali ambayo kwamba atakuwa.
Kila mmoja kati yetu ataka kuwa mbora, kila mmoja kati yetu ataka awe mzuri kumliko mwingine. Wenye kwenda kuinua vyuma atakwenda atatoa senti zake, yuayafanya hayo ili aonekane mbora na mwanamume mzuri mbele za wengine. Wanawake wakafikia mahali mpaka wakawa wanajichubua ngozi zao. Ngozi mzuri ampewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, lakini isimtosheleze ngozi ile, akaenda akaichubua, akaichafua ngozi yake, ataka apate weupe ili awe ni mzuri bora kuwaliko wengine. Kwa hiyo utaona kila mwanadamu katika maisha anayoishi yuwakimbilia kuwa mbora katika kila hali ambayo kwamba yuko nayo. Lakini pia Mola Subhanahu wa Ta'ala yamhitaji mwanadamu awe mbora, awe mtukufu, awe mwema. Lakini ubora ambao kwamba yauhitaji Mola Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi tuwe nao sio ule ubora ambao kwamba sisi twaukimbilia kuupata. Tofauti kubwa sana ya sisi ubora tuutafutao na ubora ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala yuwataka tuwe nao. Kwa muda huu mchache, ndugu zangu Waislamu, nataka nitoe vigezo na vienzo ambavyo kwamba sisi tutakuwa wabora. Lakini ubora ambao kwamba nataka kuuzungumzia, ndugu zangu Waislamu, si ubora wa mwanamume kuonekana mzuri zaidi kwa wanawake kuliko wengine. Sizungumzi ubora wa mwanamke kuwa mbora zaidi kuliko wanawake wengine katika maisha. Wala sitaki ni uzungumze ubora wa mtoto awe mtoto bora zaidi kuliko wenzake. Nataka ni uzungumze ubora wa mwanadamu, ndugu zangu Waislamu. Tena mwanadamu Muislamu atakuwa vipi mbora katika maisha yake ya duniani na akhira? Awe mbora kwa viumbe wengine, ataonekana ni mbora kwa wenye kutambua ule ubora ambao kwamba tutautaja. Bali kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa haya ambayo kwamba tutayazungumza, atabakia ni mbora katika maisha yake ya ulimwengu na atakuwa ni mbora mpaka maisha yake ya akhira. Na huu ndio ubora wa uhakika ambao kwamba twafaa sisi Waislamu kuuendea mbio katika maisha yetu. Aweza mtu akawa ni mme bora kwa mkewe, lakini ubora ambao kwamba yuko nao mpaka mke akamwona ni mbora, ikawa sio ubora ambao Mola Subhanahu wa Ta'ala yuwamtaka mwanamume awe nao ubora huo kwa mkewe. Aweza mke pia akawa ni bora kwa mumewe, lakini ubora aliyokuwa nao huo mwanamke sio ubora ambao Mola Subhanahu wa Ta'ala yuutaka mwanamke awe nao kwa mumewe. Na pia katika hali zozote ziwazo, aweza mtu akawa ni mbora katika sekta aliyo au nafasi aliyoipata au daraja ambayo kwamba yuko nao, lakini ubora alionao sio ule ubora ambao Mola Subhanahu wa Ta'ala yuuhitaji ubora huo awe nayo mtu kama huyo. Vipi mwanadamu, ndugu zangu Waislamu, atakuwa mbora katika maisha yake haya duniani na maisha yake baada ya kuondoka katika wanda hili la dunia? Nimeorodhesha hapa ndugu zangu takriban vitu 10. Kimuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala huu muda ambao kwamba tuko nao utukundukie kuyazungumza haya mambo 10. Lengo kuu na madhumuni kwanza kujiambia mwenyewe nahitajia niwe mbora kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala katika dunia yangu na akhera yangu, niwe mbora kwake. Na anayesikiliza na kunisikiza pia naye Mola Subhanahu wa Ta'ala amjalie awe ni mbora katika maisha yake ya ulimwenguni mpaka maisha yake ya akhera. Tukimwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atupe ukundufu wa wakati tuweze kutaja kila kimoja kimoja kwa namna ambavyo kwamba tumeviorodhesha. Jambo la kwanza ndugu zangu ambalo kwamba litamfanya mwanadamu awe ni mbora na aboresheke katika maisha yake, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amtambue kwamba huyu ni mbora, kiumbe bora kwa wengine, tuambiwa at-tawfiqu lil'amali salih, kule mwanadamu kuwafikiwa kuyatenda matendo mema. Unapomwona mtu amepata tawfiq ya kutenda mema katika maisha yake, ni daraja moja ameipiga ya kufikia mahali kuwa mbora wa viumbe wengine.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, waman yutii llaha wa rasulah, na yoyote ambaye kwamba atamtii Mola Subhanahu wa Ta'ala na atamtii mtume wake, faqad faza fawzan adhima, huyo amefaulu kufaulu kukubwa. Akishakuwa amefaulu mwanadamu katika kumtii Mola Subhanahu wa Ta'ala, akishakuwa amefaulu mwanadamu katika kumtii Mtume sallallahu alayhi wasallama, huyo ni mwanadamu bora mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yake ya duniani, na ubora huo hautapungukia hapo na kuishia hapo, bali utakwenda atakuwa mbora mpaka mbele yake Mola Subhanahu wa Ta'ala baada ya kifo chake. Ndiyo Mtume alayhi salatu wassalam, hadithi ikipokewa tuambiwa an Abi Bakrata, kumpokea Abi Bakra asema anna rajulan, kwamba kuna mtu qala ya Rasulullah, huyu bwana alimwambia ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, ayu nnasi khair, mtu gani, watu aina gani ni bora? Kwa sababu huu bora ambao kwamba utautafuta, kumbe mpaka masahaba walikuwa wakiutafuta. Wakamuuliza Mtume, ya Rasulullah, nani mtu bora, nani mtu mtukufu kuliko wengine? Sisi leo twaona labda mwenye senti ndio ni mtukufu, twaona labda mwenye kuwa katika kabila tukufu ambalo kwamba twalitambua ni tukufu atakuwa ni mtukufu. Lakini je, Mtume alayhi salatu wassalam ndiyo tafsiri alionayo kwamba sisi tafsiri zetu tunazozitambua kwamba huyu kwa haya ndiyo ni mbora? Je, ndiyo tafsiri ambayo kwamba Mtume alayhi salatu wassalam yuaitambua hiyo kwamba kwa namna hiyo ndiyo mbora? Mtume alipoulizwa akasema, mtu bora na mtu mtukufu, man tala umruhu wa hasuna amaluhu, ni yule ambaye kwamba umri wake utakuwa ni mrefu, kisha mbali na kuwa umri ni mrefu, hasuna amaluhu, amali zake zikawa ni mzuri, huyo atakuwa ni mtu bora. Kwa sababu anapokuwa amali zake ni mzuri, ndiyo ameitekeleza amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala aliposema, waman yutii llaha wa rasulah, yule mwenye kumtii Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtii mtume wake, umri wake ukawa ni mrefu, ameishi miaka 70, amefika labda mpaka miaka 100, lakini pamoja na urefu wa maisha aliyoyaishi, amali zake zilikuwa ni amali mzuri katika maisha yake. Huyu ndiye mtu bora. Kisha pale pale kukaulizwa kinyume chake, qila, kukasemwa, fa ayu nnasi shar, mtu gani ni muovu? Ikiwa tushamjua mwema ni yule ambaye kwamba umri ni mrefu na amali zikawa ni mzuri, je, mtu muovu ni nani? Qala, Mtume akasema kinyume cha hiyo muovu wake, man tala umruhu wa saa amaluhu, ni yule ambaye kwamba ataishi pia umri mrefu, lakini pamoja na urefu wa umri atakaoishi amali zake zikawa ni mbaya. Akitafutwa kwenye uzinifu yupo, akitafutwa kwenye uwizi yupatikanwa, akitafutwa kwenye urongo hakosekanwi, akitafutwa kwenye ulaghai ndiyo kiongozi. Kila maasia ambayo kwamba utayapigia mfano, yeye ni shareholder katika maasia hayo. Akiishi mtu kwa sampuli hiyo, Uislamu wasema huyo ni mtu muovu. Lakini mtu ambaye kwamba kila katika kheri humkosi, ukitafuta watu ambao kwamba wana sifa ya kusimama usiku utampata yuko mbele. Ukimtafuta katika sifa za wenye kufunga utampata yuongoza. Ukimtafuta mahali ambapo kwamba ni watu waambiwa kutoa, kusaidia, utampata yeye pia katika hali kama hiyo yuko mbele. Tala umruhu wa hasuna amaluhu, umekuwa mrefu umri wake na amali zake zikawa ni mzuri. Ndugu zangu, maisha haya ambayo kwamba twaishi na umri ambao kwamba tuko nao, hakuna hata mmoja kati yetu ambaye kwamba yuatamani kufa. Hata yule mgonjwa ufike hospitali, labda drip za maji za muingia, drip za damu za muingia, akawa yuko hoi taabani katika kitanda cha maradhi, pia familia yake yatarajia kwamba huyu mtu atapoa arudi nyumbani, twende tukaendelee kuishi naye. Lau utakwenda pale useme, jamani, ugonjwa huu alionao huyu ushaua wengi, huyu atakufa, msijidhiki kutafuta bili za hospitali, huyu atakufa tu, labda utakufa wewe kabla yeye. Nini sababu? Wao pia wamtamania huyu mtu arudi nyumbani. Na lau atarudi aje aambiwe kwamba wakati ulipokuwa hospitali kuna bwana alikuja akakuapiza akasema utakufa, itakuwa ndio adui yake number 1, kwa sababu kila mmoja yuatamani kuishi.
Basi yule mshairi asema, qul lilladhi adda sinina mufakhira, mwambie yule ambaye kwamba amehesabu miaka yake kwa kujifakhiri. Meishi miaka mingi mimi, mekaa miaka 70, sione ngozi ya leo hii, hii ngozi ya Mwingereza, mfupa wa zamani hunu. Qul lilladhi adda sinina mufakhira haihata laisa sirru fi sanawati, sirri si katika miaka mingi ndugu zangu, walakinahu fil mar'i kaifa yaishuha, lakini katika mtu huo umri mrefu au hiyo miaka mingi ni vipi ameiishi. Fi yaqadhatin au fi amiqi subatin, ameishi katika kuchangamka, ameishi katika muamko, ameishi katika tanabuhi au ameishi katika kulala. Maisha yake mazima akawa hajui afanyalo, hayuko katika kheri, hayuko katika shari, hajulikani mahali alipo. Nyakati hizi ndugu zangu tujue kuzihifadhi. Auqatuka umruk, mwenye kusema asema nyakati zako unazoziishi ndio umri wako. Wa umruka ra'su malik, na umri wako ndiyo capital ya maisha yako, capital ya mali yako ni umri wako. Wa bihi tijaratuk, huo umri ambao kwamba wauishi ndiyo biashara yako. Wa bihi usuluk, na huo umri ambao kwamba wauishi ndio utakufikisha wewe ila naimi abadi, kuzielekea starehe ambazo kwamba zadumu. Wa ila jiwari llahi azza wa jal, na kufikia katika ujirani na Mola subhanahu wa ta'ala. Wa kullu nafasin min anfasik jauharun la qimata lah, na kila pumzi ambayo kwamba waivuta ndugu yangu Muislamu ni jauhar ambayo kwamba haina thamani. Pumzi ulioitoa haina tena thamani, inayokuja mbele kama utaipata ndio iko na thamani, na ni vipi utaitumia mpaka iwe na thamani. Ndio utaona waliotambua namna ya kuutumia umri wao, pamoja na ufupi wa umri walioishi, lakini walifanya mambo ambayo kwamba yaliacha athari kubwa. Mwanachuoni mmoja Ibn Aqil al-Hanbali ametunga kitabu akiita Al-Funun. Al-Imamu Dhahabi asema kitabu hichi ni takriban mujallad 400, na maisha aliyoishi labda ni maisha mafupi, lakini wakati wake aliutumia vizuri, akaacha athari njema katika maisha yake. Al-Imamu Nawawi ni katika ulama ul-uzzab, wanazuoni ambao kwamba hawakufikia kwenye daraja ya kuoa, lakini angalia umri wake ameutumia vipi mpaka akaja akaitwa ni musahihul madhhab, munaqihul madhhab, muhadhibul madhhab. Ameitwa ni mwenye kusahihisha madhhab, ameyatengeza madhhab, ameyachonga madhhab kwa umri alioishi kufika hata miaka 50. Bali kuna baadhi ya mahabaib ndugu zangu, ukiangalia ile schedule yake ya siku, Al-Habib Abdurrahman al-Mashhur tuambiwa kwa siku ana halaka 12 mutaallim, enda akisoma. Siku hiyo hiyo ana halaka nyingine 12 murajaa, kila alichokisoma yuenda kukifanyia murajaa. Kisha mbali na halaka hizo ana halaka zake nyingine 8 awe aenda kufanya mengine mbali na haya. Yani kwa siku ana halaka takriban 30 afanya kazi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ibn Asakir ametunga Tarikhu Dimishqa takriban mujallad 40 au 80. Yote haya nini? Mtume asema mtu bora katika maisha man tala umruhu, ni yule ambaye kwamba umri wake utakuwa ni mrefu, wa hasuna amaluhu, na amali zake zikawa ni mzuri, huyo ndio atakuwa ni mtu bora. Sampuli ya kwanza. Ubora wa sampuli ya pili, ndugu zangu Waislamu, tuambiwa ili mtu awe mbora, at-tawfiqu li talabil ilm, Mwenyezi Mungu akuwafikie kuitafuta ilmu. Napomuona mtu ameafikiwa akaenda kusoma, atoka zake nyumbani asubuhi, yuenda zake madrasa kusoma, yuarudi jioni, katika harakati kama hizo za kusoma, yuko tayari kwenda kukaa maktaba kufanya mutalaa, huyo ni mtu bora, ana ubora mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala katika dunia yake na akhira yake. Mtume asema katika hadithi, man yuridillahu bihi khairan, yoyote ambaye kwamba Mungu atamtakia kheri, basi yufaqihuhu fi din, atamfundisha ilmu ya kuitambua dini yake. Huyo ni mbora ndugu zangu Waislamu. Sampuli ya pili. Mbora sampuli ya tatu, au ubora sampuli ya tatu, at-tawfiqu linashri alkhairi wad-da'wati Wa islahi nnas, Mwenyezi Mungu akuwafikie kueneza kheri, akuwafikie kufanya da'wa, akuwafikie kutengeza mambo ya watu. Ukipata taufiki kama haya, wewe ni mbora mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Qala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu yosema, waman ahsanu qawlan mimman da'a ila Allahi wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Nani mzuri, nani mbora zaidi kumliko yule ambaye kwamba amelingania watu kwenda kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kisha na yeye pia mbali na kuwalingania watu kuwapeleka kwa Mola akafanya matendo mema, kisha akasema mimi ni katika Waislamu. Hakuna mbora, maana kana kwamba Mwenyezi Mungu yatuambia hakuna mbora zaidi yake yeye mwenye kuifanya kazi ya kuwalingania umma kuwapelekea kwa aliyewaumba. Mwenye kuyafanya haya amfanya mazuri na yuwajiekea ubora wake kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mbora sampuli ya nne, ndugu zangu Waislamu, kukimbilia muda, at-tawfiqu lit-tauba. Mwenyezi Mungu akikuwafikia kutubia kwa kila madhambi ambayo kwamba umekwenda kuyafanya, basi jitambue una ubora. Tuasi ndugu zangu, hakuna ambaye kwamba hana madhambi, hakuna. Man dha alladhi ma saqat wa man dha alladhi lahu husna faqat. Nani ambaye kwamba hajawahipo kufanya madhambi na nani ambaye kwamba amali zake zote ni njema? Hakuna. Kila mmoja ana makosa na kila mmoja ana mema. Tumetofautiana kwamba kuna mtu mema yake ni mengi kuliko maovu yake na kuna mwingine maovu yake ni mengi kuliko mema yake, lakini kila mmoja ana mema na kila mmoja ana makosa. Kwa kuwa tuna makosa, tunahitajia kutubia kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Unapomuona mtu katika maisha yake yuajitambua ana makosa na akaregea kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, huyo ni mbora. Mwenyezi Mungu yosema, wallahu yuridu an yatuba alaykum, Mwenyezi Mungu yuataka kuwakubalia tauba zenu. Wa yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawat, na wale ambao kwamba wanafuata matamanio ya nafsi zao, hao wanataka nini? Antamilu mailan adhima, mupondoke, muelemee katika ndia isokuwa ya haki. Hao wataka hilo, lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala yotutaka sisi kutubia kwake. Tunapotubia tunakuwa wabora mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ubora sampuli ya tano, at-tawfiqu li naf'i nnasi wa qada'i hawaijihim, Mwenyezi Mungu kukuwafikia wewe kuwanufaisha watu na kutengeza na kukidhi haja zao. Unapomwona mtu ameharibikiwa na mambo yake, ukawa ni sababu wewe kuyatengeza. Unapoona watu wameharibikiwa, ukawa ni sababu wewe kuwanufaisha watu hao. Jitambue una sifa miongoni mwa sifa za mtu bora, na wewe ni mbora mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mtume yasema katika hadithi, khairun nasi anfa'uhum linnas, mbora wa watu ni yule mwenye kuwanufaisha watu zaidi. Simtafute kwengine, muangalie mtu yuko vipi katika kuwanufaisha wengine kwa kile ambacho Mola amempa. Tuseme senti, kuna watu wana akili, kuna watu wana nguvu, kuna watu wana fikra, kuna watu wana mawazo. Kile ambacho Mola Subhanahu wa Ta'ala amekuruzuku, hicho kitumie katika kuwanufaisha wengine. Mola ankupa senti, zitumie senti zako kuwanufaisha wengine. Mungu ankupa ilmu, itumie ilmu yako kuwanufaisha wengine, kwa sababu khairun nasi anfa'uhum linnas, mbora wa watu ni yule ambaye kwamba yuwanufaisha watu zaidi. Na katika hadithi Mtume akasema, ahabbu nasi ila Allah, mtu mwenye kupendekeza zaidi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, anfa'uhum linnas, ni yule ambaye kwamba yuwanufaisha watu zaidi. Huyo ndiye ambaye kwamba ni mwenye kupendekeza kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, bali atakuwa ni mbora katika riwaya nyingine ya hadithi ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Huu ni ubora sampuli ya tano, ndugu zangu. Sampuli ya sita tuambiwa at-tawfiqu lil'inayati bikitabillahi ta'ala, kuafikiwa mtu kujitolea kukitumikia kitabu cha Mola Subhanahu wa Ta'ala, kuitumikia Qur'ani kwa namna yoyote. Umeitumikia Qur'ani kwa kufuata mafundisho ya Qur'ani, ndio umeitumikia Qur'ani. Umeitumikia Qur'ani kuifundisha Qur'ani, pia ni katika kuitumikia Qur'ani. Umeitumikia Qur'ani kuwafundisha wengine kuifanyia kazi Qur'ani, pia ni katika kuitumikia Qur'ani.
Basi endapo Mwenyezi Mungu atakuwafikia katika kujitolea na kazi za Qur'ani, ni katika ubora. Hadithi fupi ambayo kwamba imehifadhiwa mpaka na watoto, tuambiwa khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, mbora wenu ni yule ambaye kwamba atajifundisha Qur'ani kisha na yeye mbali na kujifundisha akaifundisha na wengine, huyo ni mbora wenu, kwa hadithi ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Sampuli ya saba, ndugu zangu Waislamu, at-tawfiqu lilamri bilma'rufi wan-nahyi 'anil munkar. Mwenyezi Mungu akuafikie kuweza kuwaamrisha watu mema na kuwakataza watu maovu. Unapojipamba na sifa kama hii unakuwa ni mtu bora. Si kazi ndogo wala si kazi nyepesi. Kuna mitume wamekuja wakauawa baada ya tu kuanza ile kazi ya kuamrisha watu mema na kuwakataza maovu, wakauawa. Mtume alipokwenda zake safari yake al-Isra wal Mi'raj asema uridat alayya al-umam, lioneshwa mimi umma, faraaitu an-nabiyya wa ma'ahu ar-ruhayt, nikaona mtume ana kikundi. Asema niliona mitume wengine wa ma'ahu ar-rajul au ar-rajulani, nimeona mitume wengine wana watu wawili, mwingine ana mtu mmoja, na niliona mitume wengine wako peke yao hawana mtu. Manake walipokuja kuanza kazi wakauawa, hakupata hata mtu mmoja wa kuwaamini. Ni kazi nzito sana, lakini unapomwona mtu amejipamba na kazi hiyo na hiyo itekeleza hiyo kazi, huyo ni mtu bora mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, hata kama hatakuwa mbora mbele ya macho ya viumbe, lakini kwake Mola ni mbora mkubwa sana mtu kama huyo. Ndio Qur'ani yatuambia kuntum khaira umma, nyinyi ni umma bora. Ubora wenu si senti zenu, ubora wenu si ujuzi wenu, ubora wenu nini? Kule kuweza kuamrishana mema na kukatazana maovu. Huo ndio ubora wetu sisi. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Ni umma bora nyinyi, lakini ili ubora wako uthubutu kama umma bora ni ujipambe na sifa ya al-amru bil ma'rufi wan nahyi 'anil munkar, kuweza kuamrisha watu mema na kuwakataza watu maovu. Unapojipamba na sifa kama hiyo, ujue umejipamba na sifa ya watu wema na umekuwa ni mbora katika maangalizi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hata kama viumbe watakuona wapoteza muda, lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala anaivalue hiyo kazi ya kuweza kuamrisha watu mema na kuwakataza watu maovu. Jambo la nane, ndugu zangu Waislamu, at-tawfiqu lilihsani ila al-ahl. Mwenyezi Mungu akuafikie kuweza kukaa na jamaa zako vizuri. We ni mtu bora sana. Mtume asema khairukum khairukum li ahli, mbora wenu, mtu mtukufu wenu ni ule mtukufu kwa jamaa zake. Wa ana khairukum li ahli, na mimi ni mbora wenu kwa jamaa zangu. Akipendelea mke, iwe ni jamaa, ndugu na marafiki katika familia yako, lakini uwe ni mbora wewe kwa jamaa zako. Saidna Umar aliwahi kumuuzulu mmoja katika watawala kwa sababu ya kukosa wema na ubora kwa jamaa zake. Alipoulizwa namna anavyoishi na jamaa zake, sasa mimi nikiingia ndani ya nyumba, mke atafute mahali ajifiche, mtoto atafute mahali ajiingize, kwa sababu ule ukali nilionao. Kaambiwa, ikiwa wewe familia yako waishi nao namna hiyo, vipi utaishi na raia? Saidna Umar akamuuzulu huyu bwana. Saidna Umar ametoka usiku wazunguka, akifika ampitia mama mahali, yule mama ameweka chungu ndani atokosa mawe. Akifika amuuliza vipi, watoto wake wako kando walia kwa njaa, una nini? Asema sina kitu mimi, na wadanganyisha hawa kwamba napika wapate usingizi walale, tuamke asubuhi tuone asubuhi itakavyokuwa. Huyu Amirul Mu'minin amekaa huko wala hajui haja zetu, yeye hamjui Amirul Mu'minin, hamjui Saidna Umar, na alomfikia ni Saidna Umar. Amuuliza akawa atoa lawama kwa Amirul Mu'minin, amechemsha mawe pale pale. Saidna Umar amwambia ngoja, kaa nisubiri. Akenda mpaka katika ghala akachukua unga akaenda. Wakati yotoka mmoja katika masahaba amwambia nikusaidia, asema la, hutonisaidia madhambi yangu siku ya Kiyama, nitaba mwenyewe. Akatoka na gunia lake ama kasha lake akaenda mpaka kwa yule mama. Sahaba asema nikamfuata Saidna Umar mpaka kwa yule mama. Yule mama bado yuamlaumu Amirul Mu'minina.
Akatoa yale mawe, akaweka maji, akawa yuwatengeza mikate ya mofa Saidina Umar, huku ule moshi waingia ndani ya ndevu zake ukitoka. Kisha yule bwana Saidina Umar akamwambia yule mama, asubuhi njoo katika ofisi ya Amirul Mu'minin uje, tutaona haja zako. Nini yote ndugu zangu, khairukum khairukum li ahli, mbora wenu ndugu zangu Waislamu ni yule mbora wenu kwa jamaa zake. Ukiweza kuishi na familia yako vizuri, basi wewe ni mbora mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, mbele ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Lakini ikiwa umeshindwa kuishi na jamaa zako vizuri, mkeo lawama kila siku, watoto wako ndio maadui zako wakubwa, ndugu zako ndio hamupendani wala hamuishi vizuri, mamako wewe na wewe tangu uamke hujampigia simu ukamwambia mama, mmeamkaje huko mliko leo, mawasiliano ni mafupi sana, shilingi 3 shilingi 2 ushamwa mkoma na ukamjulia hali yake, lakini hujapiga simu kwa yoyote wa jamaa zako na kuwajulia hali. Lakini waweza wewe ukasimamia fuko la miraa kwa marafiki zako ukawaambia furahini leo nitawasimamia. Khairukum khairukum li ahli, mbora wenu ndugu zangu Waislamu ni yule mbora wenu kwa jamaa zake. At-tawfiqu lilihsani ila al-ahl, mtu kuafikiwa kuwa mwema kwa jamaa zake ni katika mtu bora. Mtume asema katika hadithi, la yu'minu ahadukum, hawi na iman, haikamiliki imani ya mmoja wenu, hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, mpaka ampendelee ndugu yake kile anachokipendelea katika nafsi yake. Inna akhaka alhaqa, hakika ndugu yako wa kweli, man kana ma'ak, ni yule ambaye kwamba yuko na wewe. Walladhi yadhurru nafsahu liyanfa'ak, na yule ambaye kwamba yuko tayari kujidhuru nafsi yake ili akunufaishe wewe. Shattata fika shamlahu liyajma'ak, aweza akaata na watu wote lakini akuunge wewe. Huyu ndiye ndugu wa kweli. Ama unapomwona mtu marafiki ndio wanamsifu, familia yake wala yamkashifu, huyu si mbora, atakuwa ni mbora kwa marafiki. Na ndugu zangu, marafiki watakusifu siku ukifa, wakija nyumbani watasema huyu bwana masifa, kumbe hata kujenga pia hajajenga. Wataanza kukukashifu wale marafiki. Familia yako ndiyo itakayosimama kuweza kukuzika na kukufanyia kila hali ambazo kwamba wazihitajia katika mauti yako. Basi khairukum khairukum li ahlihi, mbora wenu ni ule mbora wenu kwa jamaa zake. Jambo la tisa ndugu zangu, ili uwe mbora, adamu tadakhuli fima la yaanihi, mtu kukosa kuingia katika mambo yasiyomhusu. Usijiingize ingize katika kila shughuli ambazo kwamba hazina habari na wewe. Usipende kuwa mwanadamu wa kushughulika na yako, usiwe mwanadamu wa kushughulika na mambo ya wengine. Man ishtaghala fima inda nnas, mwenye kujishughulisha na mambo ya wengine, adhaa almustaqbal, atapoteza future yake, au adhaa nisfa rahatihi, atapoteza nusu ya raha yake, sababu una shughuli na wengine, yako yatafanywa na nani? Min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'nihi, miongoni mwa ubora wa Uislamu wa mtu ni kuwata mambo ambayo kwamba hayamhusu. Kumalizia ndugu zangu, jambo la 10, tuambiwa ili uwe mbora, na katika sifa za mtu bora, an yulhima as-sadada was-sawaba fil aqwali wal a'mali wal mawaqif, mtu awe ataafikiwa kuweza kuziba na kuwa na usawa katika maneno, katika vitendo na katika mawaqif ambayo kwamba yoishi nayo na watu. Ukiishi katika hali hii utakuwa ni mbora, nayo ukiizunguka utaikuta ni hikma, manake antafala alladhi yanbaghi fi waqti alladhi yanbaghi wa ala wajhi alladhi yanbaghi, ufanye lifaalo wakati ufaao kwa njia ifaayo. Ndio Mwenyezi Mungu akasema, waman yu'ta alhikma faqad utiya khairan kathira, na yoyote ambaye kwamba amepewa hikma basi amepewa kheri kubwa sana. Afanya yafaayo kufanywa wakati unaofaa kufanywa kwa njia ifaayo kufanywa. Mtu anapojipamba na sifa kama hizi, ndugu zangu Waislamu, atakuwa mtu huyo ni mbora. Ule ubora ambao kwamba tuutafuta ndugu zangu, basi tujipambe na haya mambo 10 ndugu zangu Waislamu, ili tuweze kuwa wabora mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakiha anta khairu man zakkaha anta waliyyu mawlaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al-afwa minkum.